Before niongee mambo ya siasa, niko na uchungu sana.
Yes.
Ruto kwa nini hakupledge kwa Harambee Star?
Oh.
Tumepigwa bao 3 nyumbani.
Si Gachagua angeplay.
Speaker, when I'm speaking, please keep quiet. Please.
Unataka tu Ruto peke yake.
Mr. Speaker, nataka nishauri coach. Coach kuna mahali alimesi. Ile squad ambayo ilicheza CHAN, ndiye angeacha tu hiyo squad icheze. Lakini kuchanganya wazee wa kina Olunga. Olunga supu imeisha kwa miguu. Aende kule China. China kuna mpira gani inachezwa huko? Kama si pesa ameendea huko. Coach angewacha ile lineup yenye ilicheza CHAN, tungepiga wale watu. Wale watu hawakuwa na mpira, walikuwa wanaangukia tu mpira. Hawajui. Kwa hivyo mimi naambia coach wa Harambee Star, Ben McCarthy, ulifanya kazi mzuri Harambee Star kufika mahali tulifika. Lakini advisor wako alikupoteza. Aungeita wachezaji wengine waingie kwa kambi walete swara. Ungewacha ile kambi ulianza nayo, wale vijana ungewawacha pale wa train, wakiingia kwa uwanja mtu auane pale. Lakini kuita wazee wale supu imeisha kwa miguu, hawawezi kukimbia. That is a liar. Uongo tu, Mr. Speaker. Alafu Mr. Speaker, jambo ingine, we nani mama Sakaja nyamaza.
A liar.
Tunaongea vitu very important, wewe unapiga kelele. Shida inakuanga nini kwa hii bunge?
Is a liar.
Ama ni wendazimu waka hapa?
Is a liar. Is a liar.
Mr. Speaker, nikimalizia hiyo mambo ya Harambee Star. Niliona juzi wa Kenya wakiblame sana McCarthy, kocha wa Harambee Star. Ati kwa nini hakuita Austin Odhiambo kwa game? Ukiwa player na una discipline, iwezekani uitwe kwa kambi.
Wewe!
Iwezekani.
Esimu Gor Mahia.
Hata Aubameyang alikuwa mchezaji mzuri sana, lakini wakati alianza kutoa nani,
Bwana. Watu wa Gor wametuuza. Endelea.
lakini wa kwanza alikosa discipline, alifukuzwa. The same Ozil akaenda. Austin Odhiambo wakati Ruto alimpea milioni 1, watu wako kwa kambi, yeye ameenda kukulana huko nje na watu wana train.
Uko na evidence?
Nani huyo?
Haiwezekani ati wewe kwa sababu wewe ni star umepewa jezi namba 10, watu wana train na wao umeenda kufungua kule malaya nje. Austin Odhiambo hafai kuwa kwa timu. Na ndio uliona game ya mwisho walimwambia aende home akakataa. Ujeuri umemuingia. Angalia huyu Mkikuyu Mchiri tofauti nani, ngoja.
Huyo sio Kikuyu. Ni sio Kikuyu.
Ni sawa, mimi nakubali. Mimi nakubali hata mseme ni Mkisii nitakubali. Angalia akili ya huyo mtu wa Busia, huyo Msiri mwenye mnasema ni wa Busia na Austin alipewa pesa akanunua nyumba. Austin amepewa pesa amenunua malaya. Nitatoka hapo Mr. Speaker. Mimi niko na point moja Mr. Speaker.
Wewe control Busia.
Nilisema Austin ni alaya, sijasema malaya, alaya.
He's a liar.
Mr. Speaker, nataka nishukuru ndugu yangu na mimi nataka kumuunga mkono tu kwa jambo moja hapo upande wa Otuoma. Otuoma kusema ukweli ni gavana ambaye amefanya kazi. Hata ukienda Busia saa hii wale wanapinga hawaendi nyumbani tangu election nani?
We nani? Kama uko na issue ukuje useme yako hapa.
Ha?
Si wewe tuuze kahawa umalize.
Uze tu kahawa umalize.
Umeuza uji na unapiga hapa kelele. Mr. Speaker,
Ah, tulia tulia.
saa hii hakuna swali, ni saa 1. Mr. Speaker, mambo ya Otuoma.
Nani anataka
Otuoma kwa kaunti za Western wale watu naweza kuhesabu wamefanya kazi kwa masitting governor wa saa hii Otuoma, alafu twende Bungoma, huyu governor wa Bungoma Lusaka, alafu tuingie Trans Nzoia.
nyamaza?
Baraza ni goons. Baraza ukimkosoa unapigwa. So Otuoma amefanya kazi. Ukienda Busia saa hii kusema ukweli, kuna tofauti ya Otuoma na Ojaamong.
Kuna tofauti kubwa sana. Tueleze ukweli. Waluhya wale wa Busia mka hapa, mjaribu kwenda nyumbani. Msikae tu hapa na mnakatalia hapa na hapa sio kwenu. Namba 2, Mr. Speaker, nataka niongeleshe ndugu yangu. Umeeleza hapa mzuri mambo ya Ruto. Na ni katiba inakuruhusu kuwe 2 term, mimi niko 1 term. But for information, Ruto ametenga vitu mingi sana bila kufanya. Hata watu wenye amesema ati NYS wakimaliza sijui 4,000 waingie kwa mask, hakuna. Hiyo tu anataka PR vote wampigie kura 2027. Tumeshamjua na tumemmark. For information, Western mimi ndio number 5. For information, Western George Natembeya ndio 9. For information kwa timu yenu Mudavadi ndio kipa. Na mimi sasa ni kupiga mipira za kona, atafika huko. Hiyo tumbo itamruhusu afike huko kwa kona.
Na matako kubwa.
Na Wetangula sasa ati mnanipea Wetangula kama number 6. Si huyu ataema. So Mr. Speaker, we najua pia uko two term. Najua. Na Mr. Speaker, mimi kama Omosh, hao ni watu wa kupewa 2,000 wa support government. Mr. Speaker, mimi kama Nuru Okanga niko one term. Na leo saa 1 leo.
Mr. Speaker, kidogo. Mr. Speaker, then nikiongea mtu asilete feelings. Sawa?
Yes.
Yes. Ongea maliza.
Kwa hivyo ulipewa 2,000.
Ah, sawa, nilipewa.
Maliza.
Ongea.
Maliza, umesema.
Asante sana Mr. Speaker, tukiongea tusilete feelings. Mimi kama Nuru Okanga, I'm very wise man. Na leo saa 4 napiga Omosh. Tuko na game. Mimi kama Nuru Okanga nilipewa 700 nikanunua kisiagi. Mwingine alipewa pesa akanunua suti. Nani ako na faida? So, Mr. Speaker, sisi kama vijana,
Unamaanisha aje?
Ah, siacha malize.
sisi kama vijana tukipata pesa tununue ile kitu inaweza kuwa inaleta pesa kila wakati. Ile kisiagi inaleta 400 kwa siku.
Suti inaleta iko.
Na nyamaza.
Order, bwana, wacheni Nuru
Tulieni Nuru amalize.
Si umekuwa nyumbani juzi?
aongee bwana. Wacheni Nuru aongee.
Yes, iko iko.
Si kisiagi iko.
Iko.
Kisiagi iko na inaingiza 400. Na hiyo watoto wangu watakula. Je, suti watoto watakula?
Hawatakula.
Unaweza tembea na suti ikupee pesa?
Hawezi.
So mimi naomba hivi, watu wa two term mkuwe na akili mkipewa pesa. Muache kuwa liars. Mnanunua.
Asante sana, asante sana, asante sana Mr. Speaker.
Usitoroke hapa wewe.
Mimi niko tu hapo, moja ndugu yangu.
Asante sana.